Muhammadiyul wujud, lakini Husainiyul baqa. Al-Imam Hussein ndio anaweza akatoa tafsiri zote hizi, Al-Imam Hussein. Na ndio maana katika shiar na maneno aliyozungumza Al-Imam Hussein katika uwanja wa Karbala na katika misimamo mingi ambayo kwamba aliokuwa akisafiri tangu anatoka Madina mpaka Maka, kutoka Maka mpaka Karbala mpaka kuuawa, siku zote alikuwa anasema nataka niurudishe Uislamu wa baba yangu Ali ibn Abi Talib na Uislamu wa Mtume sallallahu alayhi wa sallam, kwa sababu Uislamu wa Ali na Mtume ni tofauti na Uislamu wa watu wengine. Ndio maana Al-Imam Hussein asema nataka niurudishe. Maswali ni mengi tunaulizwa, lakini ya kimzaha mzaha. Sisi hatuko na mzaha. Watu wakiona mara nyingi wanaona tunafanya mzaha. Hatuko mzaha na Al-Imam Hussein, hatuko na mzaha na Mtume sallallahu alayhi wa sallam, hatuko na mzaha na Al-Imam Ali. Sisi tuko na Mtume, tuko na Ahlul Bait, tumeshika vile alivyotuamrisha Mtume, Qur'ani na Itra, na tutakwenda na Itra ili tupate Uislamu halisi.
Labbaika ya Hussein.
Ndio maana tukipita barabarani watu wanafanya istihzai, sisi hatuko wala hatuna habari nao, wala hatuwaoni, wala hatujui wanachokifikiria. Sisi tuna letu tunalolijua nalo ni Uislamu wa Mtume sallallahu alayhi wa sallam, Uislamu aliotuachia Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Tuko na Hussein, si kwamba ni mjukuu wa Mtume tu, ni mjukuu wa Mtume lakini plus ongeza ni imam, ongeza ni itra, ongeza yeye ndo msaidizi wa Qur'ani kufikisha Uislamu. Sasa tunapokuja kumjua al-Imam Hussein hivi, tukisikia al-Imam Hussein amekuja mtu akamuua, lazima tumlani, na tunamlani mpaka yaum al-qiyama.
Sema, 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 sema.
Tunapokuja kumjua kuna mtu anamfanyia istizai al-Imam Hussein, tunamlani kwa sababu yuko pamoja na Yazid mpaka yaum al-qiyama.
Asante, sema.
Hivi mnataka kuniambia nini? Yaani mtu ni Muislamu kabisa aweza kukubali mjukuu wa Mtume auawe Karbala, asafirishwe? Nenda kwenye Google, kaangalie Google Map, uangalie ramani aliyopita al-Imam Hussein. Kichwa cha mjukuu wa Mtume, kichwa cha Hussein kimewekwa kwenye mkuki, chasafirishwa kutoka Karbala Iraqi kikaenda mpaka Najaf, kutoka Najaf kikapelekwa mpaka Damascus Syria, tena kupitia Lebanon, kupitia Turki. Kichwa kimepita nchi tatu au nne, chapelekwa kwa Yazid ibn Muawiya. Hebu kaangalie ile ramani, kichwa kimepitishwa, alafu pembezoni na kila kituo kichwa kinapita, watu wanapiga ngoma, wanashangilia. Hivi wataka kuniambia kweli huo ndio Uislamu? Hivi wataka kuniambia wale watu walikuwa na aya inni la as'alukum alayhi illa mawaddata fil qurba? Kweli walikuwa na mawadda na qurba, wamuue mjukuu wa Mtume, wabebe kichwa chake, alafu mtu ashangilie kichwa kikitembezwa? Tumesikia kiswa cha Ali al-Asghar. Al-Imam Hussein amesimama, Al-Imam Hussein akiwa itra, akiwa kipenzi cha Mtume. Al-Imam Hussein alikuwa akija Mtume anaswali, Al-Imam Hussein akapanda mabegani shingoni kwa Mtume, Mtume anaswali, anazidisha sijida ikawa ndefu mpaka Hussein ashuke. Leo Hussein amesimama mbele, ana mtoto amembeba, anaomba maji. Hussein ni wa kunyimwa maji? Hussein ni wa kuuawa na kiu? Hussein kweli twampenda Mtume, twawapenda itra, ndo malipo ya Mtume. Kweli Hussein ndo wa kuuawa mtoto wake Ali al-Asghar, achinjwa mikononi mwake? Unaweza ukawa unashangaa, lakini hatushangai. Al-Imam Hussein hatuna shaka naye, Kwa sababu tuliachiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye ndio kila kitu. Kipindi chake yeye mwenyewe siku hiyo alikuwa anawaambia, amwambia Mwenyezi Mungu, ilahi innaka ta'lam annahum yaqtuluna rajulan, wewe Mwenyezi Mungu unajua kabisa hawa watu wanamuua mtu, laysa ala wajhi al-ardhi ibnu binti nabii ghairi, wanajua kabisa hapa kwenye ardhi hii hakuna mtu kama mimi, lakini wanamuua, na wewe unaona. Haya ndio maisha walioishi, ndio misingi waliotujengea Banu Umayya. Hiki ndo kitu kilichofanywa na Saqifa. Haya ndio yaliyojengwa na khilafa ambayo kwamba haikuwa sahihi, sababu khilafa sahihi ni ya Mtume sallallahu alayhi wa sallam ya Itra. Khilafa sahihi ya Mtume sallallahu alayhi wa sallam Ghadir Khum ya Ali ibn Abi Talib, ndio khilafa sahihi. Sasa usahihi wake na ubatili wa fikra zingine, ubatili wa ukhalifa mwingine, ubatili wa ukhalifa wa Bani Umayya, ubatili wa khilafa ya Uthmania, ubatili wa khilafa ya Abbasia, yote tafsiri yake ni al-Imam Hussein alayhi salam.